Karibu sana baba. Amina sana.
Mungu mtakatifu mno, umetukuka wewe ni Bwana wa mabwana, uliye juu ya miungu yote. Baba, tazama tuko mbele za uso wako, watoto wako tena tuko machoni pako Bwana. Tunahitaji kula na kunywa mbele za uso wako. Ninaomba Mungu kafungue mioyo yetu, fungua fahamu zetu na akili zetu, tukaweze kupokea neno hili. Neno hili likafanyike uzima, likaguse kila mmoja wetu, aliyechoka likamwinue tena, aliye mgonjwa likamponye. Baba, ninahitaji uponyaji wako ukatembee katikati yetu kwa kila mmoja wetu. Sante kwa ajili ya mtumishi wako, namleta mikononi mwako mtumwa wako, kamtumie kama chombo kunena nasi jioni ya leo. Neno hili likafanyike baraka, likafanyike uzima, likafanyike uponyaji. Na kubariki Roho Mtakatifu, maana upo kutuhudumia na kutufundisha ili tupate faida, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Leo tunaangalia aina za biashara. Tunataka tuangalie mahali ambapo pesa ipo. Ukifanikiwa kufanya kimojawapo, viwili, vitatu, katika hivyo utapata kitu kinachoitwa pesa. Tunaanza na kitabu cha Bilionea wa Dunia, kitabu cha Mithali 14:23.
Neno la Mungu linasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Alizaliwa kwenye familia yenye uwezo mkubwa. Baba yake alikuwa na uwezo mkubwa ambaye ni Daudi mwana wa Yese. Hakuzaliwa kwenye familia maskini. Baba yake alikuwa na uwezo na bado alikuwa ni mfalme. Lakini uwezo wa nyumbani kwao haikumfanya akae, aridhike, atosheke. Alitumia fursa iliyopo kufanya kazi inayowezekana kufanywa duniani iliyo njema. Kwa hapa anasema katika kila kazi mna faida. Amezungumza vitu viwili ambavyo huwa tunakutana navyo katika maisha yetu. Kuna vitu viwili huwa tunakutana navyo. Kitu cha kwanza kinaitwa faida na kitu cha pili kinaitwa hasara. Na kila kimojawapo ina chanzo chake, ina mahali ambapo inapatikana. Kwa mujibu wa Biblia, faida tunapata kwenye kazi. Unapojitoa kufanya kazi unapata faida. Lakini unapokuwa mtu mzungumzaji sana, mtu wa maneno mengi sana, unachokumbana nacho kwenye maisha kinaitwa hasara tu. Hasara. Na katika watu wanaoongoza kuwa na maneno mengi sana ni watu wa Mungu. Shetani ametujaza maneno mengi mengi sana. Na unapokuwa mtu wa maneno mengi huwezi kuona faida. Kwa sababu wakati mwingine inategemea na hayo maneno unayoongea yakoje. Kuna watu wengine wameharibika kwenye mfumo wa maneno. Unaongea vitu vingi vinakufunga. Ukirudi kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2, anasema umekamatwa, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa unapoongea vitu vingi sana lazima ujihadhari. Na binadamu anaongea kwa namna mbili. Mwanadamu yeyote anaongea kwa namna mbili. Anaongea kwenye moyo na anaongea pia kupitia kinywa.
Kwenye safari yako ya maisha kuanzia leo na kwenda mbele, jihadhari sana. Bwana akusaidie, Bwana atusaidie dhidi ya kuwa na maneno. Tuwe watu wa kazi, tuwe watu wa kazi. Twende pamoja, sema tuwe watu wa kazi. Mwambie jirani yako uwe mtu wa kazi. Yes. Kisha kuwa mtu wa kazi, kinachofuata kwenye kazi ile ambayo unaifanya utaona faida. Zipo kazi ambazo sisi hata kama zina faida kiasi gani, kwa mujibu wa Biblia hatuwezi kuzifanya. Hatuwezi kuzifanya. Hata kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaziruhusu. Huwa hizi kazi zimegawanyika. Kuna hizo ukifanya serikali haina shida na wewe, lakini zipo ambazo ukizifanya Mungu haelewani na wewe. Na serikali na Mungu kuna mahali wanakutana tena, hawakubaliani na wewe kwenye Biblia. Kwa hiyo sio kila kazi hata kama ina faida ukifanya utaelewana na Mungu. Kule nje kuna walevi wanauza pombe, wanauza sigara, wanauza vitu vingine. Serikali haina shida nao kwa sababu wanalipa kodi serikalini. Lakini wewe uliyeokoka huwezi kuuza pombe, huwezi kuuza sigara, hata kama zinaingiza faida. Huwezi kuuza. Kuna mahali pengine tena kwenye madawa ya kulevya zina pesa duniani, ndio inaongoza kwa watu kuwa mabilionea, lakini huwezi kuifanya. Serikali kubaliana na wewe. Kubaliana na wewe. Kuna watu wanafanya biashara ya kuuza watu. Kulikuwa na mtu mmoja kwenye nchi yetu wakati fulani, alikuwa anachukua watoto kama kwenda kuwasaidia Ulaya. Ni mtu mkubwa yule, alishakufa wakati wa corona, ndiye alifariki yule mtu. Sema naenda kuwapeleka Ulaya kuwasaidia, kumbe kule akienda anawapiga bei. Akawa na pesa chafu kwenye nchi. Na hii biashara ya kuuza watu haijaanza leo. Yusufu aliuzwa na ndugu zake kwa Waismaeli wakapata hela. Yesu aliuzwa na Yuda Iskariote akapata pesa. Na wewe ukikaa vibaya unaweza ukauzwa na ndugu zako. Hawachelewi. Unaweza ukajiuliza, mchungaji unaongea nini? Mimi nimetembea nchi hii na Afrika hii, baadhi ya nchi, nashukuru Mungu katika watu waliotembea kidogo, sio sana. Nimezunguka. Kuta mtu ni tajiri lakini amemuuza mama yake, ana pesa chafu. Ameuza ndugu yake, alimpiga bei akampeleka uganga wa kienyeji akatengeneza hela. Na ni hela ambayo hata mwanafamilia ana shida hawezi kutoa. Kule nje watu wanamuona amefanikiwa sana, lakini ni mafanikio yenye maumivu. Kwa hiyo ndio maana tumesema uchumi wa kibiblia, ziko kazi zetu za kibiblia kwenye neno la Mungu na tutaziangalia. Na hiyo ndio Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Ni kwa yale maeneo yote halali ambayo yako ndani ya Biblia, ambayo hata ungefunga uombe na ukaenda, mkono wa Bwana lazima uwe juu yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa somo letu la leo tutaangalia maeneo machache, lakini yako maeneo mengi na pengine tusimalize, lakini yale ambayo tutayafikia na kwenye kitabu utasoma pale, na mengine idea zingine Mungu atakupa, lakini utaelewa kwamba kwenye biashara kuna fedha, kwenye kazi kuna fedha. Tuangalie sehemu ya kwanza, namba 1, andika kufungua biashara ya kuuza nguo. Kufungua biashara ya kuuza nguo. Ezekiel 27:20.
Dedani alikuwa mchuuzi wako kwa nguo za thamani za kutandikia farasi.
Yes. Ongeza na Mithali 31:18 hadi 19. Yes.
Neno la Mungu linasema, huona kama bidhaa yake ina faida,
Ndio. Huona kama bidhaa yake ina faida,
taa yake haizimiki usiku.
taa yake haizimiki usiku.
Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia.
Aha. Yes. Nimeweka kama ya kwanza kwa sababu ina sababu yake kwenye bustani ya Eden. Na leo nataka niende kama Sunday school pole pole ili tuelewane. Biashara ya kuuza nguo. Hebu tuseme pamoja, biashara ya kuuza nguo. Rudia tena. Hivi muulize jirani yako, kama kusingekuwa na nguo tungekaeje humu ndani? Muulize. Muulize, mshike mkono muulize. Tungekaeje humu ndani? Tungekimbiana. Si ndio wapendwa? Ala. Na wengine wangeganda kwa tazama wenzao jinsi walivyoumbwa na Mungu. Biashara ya kuuza nguo. Sasa unaona hapa, toka wakati wa Agano la Kale watu wanauza nguo. Dedani alikuwa mchuuzi wako, mjasiriamali huyo, kwa nguo za thamani za kutandikia farasi. Ndio maana baada ya Adamu kuanguka, ule utukufu uliondoka, uliokuwa umewahifadhi, ule utukufu uliondoka, na wakaenda kujificha. Kwa wakati mzee amekuja, mzee wa siku amekuja, anakuta mahali pale pa ibada yao, mahali ambapo wanakutana wanafanya ibada, hawapo, wameenda kujificha. Ilibidi Mungu amchinje mnyama ili amfunike Adamu, tengeneze ngozi ya mnyama kumfunika, kwamba binadamu hawezi kutembea uchi. Kwa tunahitaji nguo. Na hii nitoe rai kwako, na hata hivyo nipongeze kanisa pia. Kuna makanisa mengine huwa nikienda nakimbia. Jamani, mimi niwaambie hivi, mimi shida yangu sio hela ya mtu. Kama ni hela nimeacha maeneo mengi sana. Na kama ni wakati wa Bwana kunibariki itafika, lakini sio kulazimisha. Nashukuru Mungu nimehubiri nchi ya Kongo baadhi ya maeneo. Mpaka sehemu moja nimefika, sasa niko kwenye process, wamenipa shamba lenye dhahabu, shamba kubwa. Na vijana wawili wameshatangulia kule kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Kwa hiyo kama ni pesa ina wakati wake. Mimi shida yangu kubwa ni wewe roho yako ipone. Haleluya. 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 Hivi mtu anaenda dukani ananunua nguo ambayo haina heshima, alafu anaivaa anakuja kanisani. Ukifanikiwa kutembea kwenye makanisa haya ni aibu. Nilipata habari mzee, kuna kanisa moja alienda Kahama. Aibu. Na mimi nikafika pale nikapiga mle mle. Nikaulizwa, Masu amekutuma? Waliniuliza, wakaniambia hivi, na sadaka hatukupi. Nikawaambia ninayo ya kuja na ya kurudi. Hela yako, kitambaa chako, vaa nguo ya heshima. Unaimba kwaya, nguo yako ya heshima. Wewe ni mama, unafundisha nini binti zako? Vaa nguo, hata wakikuita malaika pote ni pote, wewe ni mtumishi wa Bwana, vaa kwa heshima zote. Kwa hiyo katika hilo nipongeze kanisa letu la Tarime mjini. Nguo. Sasa kwani nimesema upige makofi? Haya, Piga sasa makofi yako. Amen. Unajua niwaambie nini? Kila kanisa lina tabia yake. Ndio maana ukienda kwenye yale makanisa ya Asia, yale makanisa 7 ya Asia, kila kanisa lilikuwa na tabia yake na kila kanisa lililaumiwa kwa namna yake tofauti na makanisa mengine. Kanisa moja lilionekana limefaulu vizuri, kanisa la Philadelphia, kanisa la Undugu. Kuanzia imani, matendo yao, tabia yao, kuvaa kwao, maisha yao, takatifu wao, vyote vilikuwa sawa mbele za Bwana. Kwa hiyo wewe usione hapa unakandamizwa. Bora hapa, nikwambie vizuri, bora hapa. Ukija Kibamba hata miezi miwili ukai, unaondoka bila kwaheri. Kwanza mzee ameshachoka, anawahurumia. Mimi ukija kwangu hata wiki mbili ukai. Kwa hiyo hapa uko mahali salama. Narudia hivi, hapa ulipo uko mahali salama kabisa. Na utulie kwa miguu yako yote, na Yesu akija akukute hapa. Asifiwe Yesu. Biashara ya kuuza nguo ndio biashara ambayo mke wangu anafanya na imemsaidia, amemjengea mama yake, imemsaidia, amepata kiwanja karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya pale Morogoro. Biashara ya nguo, anauza nguo. Na imemsaidia, amepata kiwanja Chalinze. Biashara ya nguo. Kijana mmoja kanisa la TAG alisikia hiyo semina akaenda. Yule kijana akawa anaenda Manzese, anachukua yale mashati, anakuja nyumbani anayafua, akimaliza kufua anapiga pasi ya mkaa, alafu anaweka kwenye enga, anatembeza mitaani. Yule kijana leo ametengeneza mtaji mzuri. Alikutana na Mchaga mmoja akakubali kumsaidia. Anapoenda China anawekeza hela kwake, anamletea mzigo. Yule kijana leo ana hela. Mchungaji wake alikuja kunishukuru. Alialikwa tu na rafiki yake akaja kwenye semina. Yale matongotongo yote na giza vikaondoka. Na yule kijana tengeneza. Katika watu wanaotegemewa kwenye ile kanisa la TAG ni pamoja na yule kijana. Lakini alikuwa choka mbaya. Ana ba, ana A wala B. Kwa biashara ya nguo ni biashara nzuri, lakini pia ni biashara ambayo ina misimu yake. Sio wakati wote utanunua nguo. Sio wakati wote kila mtu atanunua nguo. Ina misimu yake. Kienda kama wakati ule ambao watu wamevuna kule vijijini, wamevuna pamba, wamevuna mpunga, wamevuna mahindi. Unapopeleka nguo kule kwenye minada kule, unawauzia, unapata hela. Lakini leo kuna biashara ya nguo ambayo inatamba sana, nguo za watoto, nguo za wadada, watu wanapiga hela. Haya majora, haya madera, watu wanapiga hela. Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe mahali ambapo ukienda ukafanya unaingiza fedha na Mungu anakubariki. Nipe amina ya nguvu. Nipe tena amina. Biblia inasema uona kama bidhaa yake ina faida. Usiuze kitu madamu unauza. Hata wewe unayeuza iangalie ina ubora gani, ina quality ya namna gani. Usiuze tu kwa sababu nataka hela. Uza kitu ambacho hata wewe mwenyewe unasema mimi mwenyewe ningekuwa ninataka kuitumia hii ningechukua, lakini kwa sababu ni biashara naenda kuuza. Usiuze kitu kimechanika, ni kichafu. Jiongeze. Jiongeze mwanangu, jiongeze. Mwambie jirani yako jiongeze mjomba unapouza. Bwana Yesu apewe sifa. Jiongeze. Pesa ipo, ni wewe tu akili yako ulivyoiweka. Maana leo ukichukua nguo ukaenda huko vijijini unauza. Kuna mnada huko Shirati kule pale Obwere, kuna minada huko Kinesi huko, kuna minada huko juu huko Nyamongo huko, unaenda unauza, unakuja.
Uwe na hela. Na kama ni mama na baba ndio biashara yenu umechagua, unaenda unauza. Mama anaelekea mnada ule, baba anaelekea mnada ule, jioni mnakutana nyumbani. Mama ameingiza, baba ameingiza, watoto wanasoma, maisha yanasonga mbele. Kuna mama moja aliamini ile karne ya kwanza, anaitwa Lydia. Yule alikuwa anauza nguo za rangi ya zambarau. Wakati Paulo na Sila wanahubiri Injili, akampokea Yesu yule dada, yule mama. Alafu akawalazimisha, karibuni nyumbani. Mkiniona mimi ni mwema, karibuni nyumbani. Akawashurutisha, Biblia inasema akawashurutisha, wakaingia nyumbani. Kwa sababu gani? Nyumbani ana chakula, nyumbani ana kinywaji, nyumbani wageni wakija hawezi kuwa na msongo wa mawazo. Wageni wake watakula na watashiba. Ukiwa una kitu, hata kumkaribisha mgeni huwezi. Huwezi kumkaribisha mgeni nyumbani. Lakini umetengeneza fedha, wageni wakija unakuwa baraka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa baraka kwao. Tunapata fedha sehemu gani? Namba mbili, kufanya biashara ya kuuza samaki. Kufanya biashara ya kuuza samaki. Nehemia 13:16.
Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato, na mumo humo Yerusalemu.
Amen. Ni biashara ambayo imeanza toka zamani. Na ni biashara nzuri. Ni biashara yenye hela. Mimi ni mvuvi wa samaki. Nimevua sana samaki, naelewa. Unaona, tunaposema uchumi wa kibiblia ni wapi kwenye hela? Unaona wenzetu hapa wanauza samaki toka Agano la Kale, wakati wa Nehemia. Watu wamerudi kutoka uhamishoni, wamerudi kwao, watu wakaanza biashara. Waliporudi uhamishoni, wako Yerusalemu, hawana ndio wanaanza maisha. Ilibidi watu wa Tiro wachangamkie fursa. Watu wa Tiro wakachangamkia fursa. Hawa Waebrania ndio wamerudi kuchoka mbaya, wametoka uhamishoni, tukawauzie samaki. Wakawa wanatoa samaki Tiro, wanaleta Yerusalemu. Kutoka Tiro kuja Yerusalemu ni kama maili 90. Wanakuja wanaenda wanauza samaki. Hivi niwaulize, wangapi wamewahi kuzuiliwa na daktari wasile samaki? Hakuna. Wangapi wamewahi kuambiwa na daktari punguza nyama, usile nyama nyekundu? Mzee wa kanisa. Sasa unaona samaki iko kwenye chati. Hii ndio biashara, niwape ushuhuda. Hii ndio biashara ambayo ilianza kuwainua wamama kanisani kwangu. Baada ya kufundisha uchumi wa kibiblia wakaanza. Mimi kwangu nusu ya washirika ni Waha wa Kigoma. Sijui walikuja kujaje, lakini nikajikuta tu Waha ni wengi. Alafu wanafuata Wangoni, alafu wanafuata Wasukuma. Sasa wakaanza kuagiza samaki. Wale Wangoni wanaagiza kutoka Ziwa Nyasa, wale wao wanaagiza kutoka Ziwa Tanganyika, wengine wanaagiza kutoka Ziwa Victoria, dagaa wanatembeza. Wakaanza kuingiza hela. Wengine walikuwa hata ada ya chama cha wamama hawatoi. Lakini baada ya kuanza biashara, wakiambiwa wamama tubaki, wanabaki. Haya ada zetu, wanaanza kutoa. Kuna mwenzetu ana shida, wanaanza kutoa. Wanatembeza samaki, wanaingiza fedha, wanaingiza pesa. Ndio katika hao wanawake hao wanaume zao wababa watatu walinifuata, wakaniuliza swali, mchungaji, umewapa nini wake zetu? Nikawauliza, kwani kuna nini? Kasema wake zetu wamebadilika, wamekuwa wasafi, nyumba safi, unarudi unakuta ugali mezani na samaki na kusubiri, nyumba imependeza. Mchungaji, wake zetu sio wale ni tulikuwa tunawafahamu na tunawasisitiza wasikose ibada. Kwa mabadiliko yale tumeamua kuja kuokoka sisi wanaume.
Wapo leo kanisani, wapo wanaume watatu. Baada ya kuona wake zao wamechukua hatua, wameanza kufanya kazi, wanauza samaki. Na mwingine ameuza, wakauza, mwanaume naye akaingia humo humo, anauza, anatembeza Kimara, anaenda Goba, anaenda huko wapi huko, anauza mpaka Tegeta. Leo hii wameshapata kiwanja nje ya mji, wameanza kupeleka matofali. Wanashukuru, mchungaji, tunakushukuru sana kwa masomo haya, tunakushukuru kutufungua ufahamu. Leo ukiita wenye zaka na wenyewe wanakuja mbele. Kama kuna shida kanisani na wenyewe wanatoa. Kwa biashara ya samaki ni nzuri, na unaweza ukaifanya na biashara nyingine, kwa sababu hii unaweza ukaitembeza nyumba kwa nyumba. Unaianza ile saa 4, saa 5, saa 6, ule muda wa chakula watu wanauza mitaani, wananunua kule mitaani. Ukimaliza saa 6 unarudi nyumbani, unapikia watoto. Alafu baada ya watoto, kama kuna ibada, sio hakuna ibada, unaenda kwenye biashara nyingine. Inafika jioni, samaki ulishauza, kuna biashara nyingine umeshaifanya, umeingiza hela. Ukiwa umebeba tenga lako, wimbo unaotamba ni tenzi namba 16. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Sasa sauti yangu ni 57, niliwahi kufukuzwa kwaya, siwezi kuimba vizuri. Leo nataka nikuonyeshe kwamba hii hapa ndio kuna hela, na usilale usingizi. Wewe chukua mtaji wako kidogo, nenda kachukue dagaa, alafu weka kwenye mifuko yako, ziombee vizuri, tembeza nyumba kwa nyumba, dagaa zitaisha. Angalia mahali unaweza ukafungua hata banda, unauza chips, itaongea baadaye. Lakini pesa ipo. Si lazima uwe tajiri mkubwa sana kama kina fulani, lakini lengo langu mimi kama mwalimu ni kwamba uwe na uwezo wa kumudu mahitaji yako ya msingi. Sema amen. Amen. Mwambie jirani yako na kuombea Mungu akusaidie uwe na uwezo wa kumudu mahitaji yako. Ukienda hospitali, kama una bima, kama una, lakini hela unayo. Na kama bado hujajenga, umepanga nyumba ya watu, unalipa kodi kwa wakati. Kuna mambo ya kijamii unashiriki. Unajua wewe ni sehemu ya jamii. Wewe ni sehemu ya jamii na Mungu amekuleta kwa ajili ya jamii. Na ndio maana Yesu alijua yuko kwenye jamii. Alipoalikwa kwenye harusi ya Kana ya Galilaya alienda. Na kwa wagonjwa alienda. Kwenye misiba alienda. Wewe ni sehemu ya jamii. Wewe leo una watoto umewazaa, wanakuwa, harusi za watu huendi, michango hutoi. Lakini unashindwa kuelewa na wewe unaweza watoto. Inabidi uwe na kitu. Wewe kila shughuli inayokuja sina. Kila shughuli inayokuja sina. Kanisani sina. Kwa ndugu zako sina. Hayo sio maisha yetu. Sema hivi, asante baba mchungaji, nimekuelewa. Ni kweli umenielewa? Haya, punga mikono yako namna hii. Amen. Twende mbele. 8 hadi 9.
Imeandikwa, wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Amen. Unaona muujiza unavyoanza. Muujiza unaanza. Watu ni wengi na wana njaa, wanahitajika wale. Yesu anawaambia wanafunzi wake, waambieni watu waketi chini, alafu muwape chakula. Petro anasema mbele ya Yesu, hawa watu kama mchanga wa bahari, tutawapa nini hapa? Waambie tu waende nyumbani, utawaombea wafike nyumbani salama, watakoroga uji, watakunywa, watashiba. Yesu anasema waambie waketi chini, muwape ninyi chakula.
Lakini wakati anaongea kuna kijana amepita, kijana mdogo tu amepita hapo. Yule kijana ana shairi mitano, ana mikate mitano ya shairi na ana samaki wawili. Yesu alinunua. Usifikiri yule kijana alinyang'anywa vitu vyake. Yesu hakuwa mnyang'anyi wala hakuwa dhalimu. Alitumwa na nani yule kijana? Lakini mikate mitano, samaki wawili, Yesu kanunua. Na ndio maana Yesu alikuwa na hela. Yesu alikuwa na hela. Alipoingia hekaluni wakati wa kutoa sadaka, Yesu alisimama anaangalia wanavyotia sanduku. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kuna wanawake waliookolewa, walikuwa na mapepo na majini na mizimu na magonjwa. Yesu akawake, walimhudumia Yesu na mali zao, kwa mujibu wa kitabu cha Luka 8 mstari wa 3. Wakamhudumia Yesu na mali zao, walichukua mali wakapeleka kwa Yesu. Sehemu kwenye chanzo cha Yesu kuwa na mali nyingi, alikuwa na wanafunzi wa siri. Katika hao wanafunzi wa siri kulikuwa na matajiri wawili. Mmoja anaitwa Yusufu Arimathaya na mwingine Nikodemo. Walikuwa wanaenda usiku, wanafundishwa na Yesu, wanarudi kimya kimya. Na kwa Yesu alikuwa na hela. Akitokea mwenye shida, Yesu anakamilisha. Na ndio maana kanisani mtu anayetakiwa awe na pesa nyingi kuliko mtu yeyote ni mchungaji. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Nimesema mimi leo nafundisha Sunday school. Tumekubaliana? Kuna wakati wa sijui George Bush au sijui wakati gani, lakini katika taifa la Amerika serikali ya USA walisema makuhani walipe kodi, takwatoza kodi makuhani. Sasa wachungaji wakasema na serikali wakasema maombi yetu tunayoomba ndio inayosababisha nchi ya Amerika iendelee kuwa kinara duniani na kuwa na uchumi bora duniani. Wakasema hizi mnazoziona zinaletwa na tumeonekana tuna fedha ni kwa sababu ya kazi ya Mungu inahitaji fedha. Ilibidi rais wakati ule awaache makuhani. Awaache makuhani. Kwa anayetakiwa awe na pesa nyingi kanisani ni mchungaji. Ndani ya kanisa kuna yatima, kuna wajane, kuna maskini. Hawatakuja kwako, wataenda kwa mchungaji. Wanajua huyo ndiye baba. Kuna matatizo mengine mchungaji hawezi kuambia, lakini anamaliza huko juu kwa juu. Kwa hiyo wewe lazima ulete fedha. Wewe ndio uwe chanzo cha kuleta fedha kanisani, ili kusimama na maono ya mchungaji na kusimama na kazi ya Mungu ya Tarime mjini. So kwa tunahitaji fedha. Kwa Yesu alikuwa na fedha, na ndio maana mhasibu wake alipompiga bei baada ya kufufuka, inasemekana kuchagua mhasibu tena mpaka anaondoka Yesu akuchagua mhasibu tena. Na ndio maana ukitembea makanisa mengine huko, nimezunguka madhehebu nyingi, kila kilio cha mchungaji baadhi yao ni wasibu wanawatesa. Kwa hiyo kwenye kuuza samaki unaweza ukaingiza kipato, na Mungu akupe fedha kwa jina la Yesu aliye hai. Namba 3, biashara ya kuuza nyama. Biashara ya kuuza nyama. Hii ni biashara nzuri. Naweza kuuza nyama, unaweza kutafuta senta yako nzuri, sehemu yako unachoma nyama. Na usiangalie wewe ni binti au kijana, wewe angalia sehemu, kuna bodaboda, kuna bajaji, unaweka sehemu yako pale, unachoma nyama, unachoma ndizi, na pembeni hapa kuna maji, unauza maji. Kuna bodaboda ni mabachela, Hawajaoa, hana muda wa kwenda kupika nyumbani. Hapo unapouza wewe, kama ni mahindi unachoma, na kama ni nyama choma, anakula mishikaki yake na ndizi choma, maji ameweka, biashara imeisha. Na kama kanisani tuna mwenzetu ambaye anabucha, kuna wakati wa sendo, kuna wakati wa sherehe mbalimbali, tunaenda tunamuungisha. Ameingiza hela kanisani, ataleta zaka, na sisi tumemsaidia biashara yake ikue. Kwa tuwe na kasumba ya kubebana, kubebana kanisani. Hii nimewafundisha sana kwangu, kubebana. Kama mwenzetu ana duka anauza mchele, hakikisha hilo duka unanunua mchele. Na wamefanya hivyo na tumeinuana namna hiyo. Na kama ni biashara za jumla, maharage, mchele, unga, mara vitu gani, twendeni tukamtie moyo. Maana uchumi wa watakatifu una vita kubwa. Kwa miguu yetu inapokanyaga pale, tunamrahisishia ile vita nayo kabiliana nayo. Haleluya. Asifiwe Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna kabila moja nchi hii, ile kabila mimi nalipenda sana. Kabila lile, pamoja na kwamba wana changamoto zao, lakini kabila la Wachaga. Yaani Wachaga ni watu wanajua kubebana kwenye biashara. Mchaga hajali huyu ametoka Rombo, ametoka Marangu, ametoka Machame, ametoka huko wapi, si ametoka Old Moshi, maadamu ni Mchaga lazima watabebana akifika mjini. Na ikifika mwezi wa 12 wanaenda nyumbani. Wakifika kule wanaulizana, wewe huko Shinyanga biashara zako zinaendaje? Wewe huko Dodoma unakwama wapi? Mwaka jana tulikutana, tulipeana mzigo, hayatuonyeshe faida yako iko wapi? Umekwamaje? Ulishindwa wapi? Wanatiana moyo, wanabebana, wanapeana tena mizigo, wanaenda. Mimi nilikuwa na washirika Wachaga na bado ninao. Mimi nikawaambia, ninasikia mkienda kwenu mnaenda makaburini, niambieni. Kasema mchungaji, hatuendi, wako wanaoenda makaburini, lakini sisi wengine hatuendi makaburini. Tunaenda tunakula pamoja, tunafahamia. Kuna watoto wamezaliwa watufahamu kama wazazi wao. Kuna ndugu wengine tunafahamiana, tunaulizana habari ya mwaka mzima. Maana tukiachana hapo hakuna kukutana tena mpaka tena mwezi kama huo. Hapa ukiondoka ni kazi. Kwa hiyo Wachaga wanabebana na wanasaidiana. Kwa hiyo hii hali inatakiwa tuirudishe kanisani, iwe yetu na iwe sehemu ya maisha yetu, kwamba shida yako iwe yangu, shida yangu iwe yako. Na ndio asili ya kanisa la kwanza la mitume. Tatizo la walokole sasa, unakuta mtu akiinua biashara yake tunaanza kuipiga vita. Tuache hiyo maneno, turudi tushikane, biashara ziende. Unauza nyama. Niulize swali hapa kwetu kanisani kwetu, wangapi wana bucha ya nyama? Mwenye bucha ya nyama nyosha mkono. Hakuna mwenye bucha ya nyama. Kwa hiyo ina maana wewe nyama unayokula umepata mgeni, unaenda kununua kwa Mgirigashi na Myebusi na Mkanani na Muhiti na Mperizi. Unaona hiyo? Alafu hujui kwamba pale dukani kwake au kwenye bucha lake ameweka nini. Mimi nitoe rai, tunavyoendelea kuangalia maeneo yenye fedha, jitahidi upate wazo. Hatuwezi kuweza Tarime nzima tukose mpendwa mwenye bucha ya nyama. Kwa mfano hapa ni makao makuu kwa sehemu, makongamano ya WI jimbo, makongamano ya vijana CGM, makongamano ya nini yanafanyikia hapa. Haya, kuna sherehe, kuna send off hapa. Nyama tunachukua wapi? Tunanunua kwa watu. Mama Fadhili, tafuta mgogo, hii nakuuzia wazo. Tafuta mgogo, tafuta sehemu, weka nyama. Ukitoka shuleni unapitia kwenye nyama zako, umeingiza hela. Haya, simama, simama. Ubarikiwe.
Tengeneza hela. Wanaenda kule kwenye machinjio kule, anabeba sehemu yake anaweka pale. Kabla hujaenda kazini, unaamka mapema mwanangu. Mwanamke anaamka usiku haujaisha. Mama. Mume wako alishaenda kazini, watoto wameshaenda shule, na wewe unapitia kwenye bucha. Ameingiza kiasi gani? Anapima kilo zile unaziona. Unaenda kazini, ukirudi unapitia mahesabu. Na unamlipa na yeye kwa wakati wake. On the time unampa malipo yake. Mama Fadhili, tengeneza hela bosi. Kwanza njoo hapa bilionea, nipe 5. Ni 5 tu mwanangu. Na baba askofu hapo usisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Uza. Kijana mmoja ukifika pale kituo cha mabasi Mbezi mwisho, kituo kikuu cha Magufuli, ukishuka hii stendi ya daladala ndogo, unapopanda ile kivuko cha kwenda kule stendi kubwa, kuna kijana mmoja alihudhuria semina. Yule kijana akanisikiliza, akaondoka na hasira. Pale ambapo watu wanaingilia, yeye ndio akaenda akaweka sehemu yake ya kuchoma nyama. Anachoma nyama, anachoma ndizi, maji yako pembeni, juisi iko pembeni. Yule kijana akaanza kuuza. Sasa hivi amezidiwa kwa sababu ni stendi kubwa, ameweka na mke wake wanachoma wote, na mdogo wake wanachoma wote. Kwa siku anatengeneza si chini ya 200,000 kwa siku, 200,000. Kuna vitu utaviona kwa watu kama vina maana. Mfano ukipita pale unaona kama amechafuka, unajiuliza huyu naye anaingiza anafanya nini hapa? Lakini kwambia vile vitu vinavyodharauliwa ndio vinaleta faida kwenye jamii na kwenye familia. Na we baba, usimzuie mkeo kwenda kufanya biashara. Mke wangu, najua wewe ni mzuri, umeumbika, ukienda huko utatongozwa. Acha aende atongozwe, akirudi atakwambia ametongozwa na kina nani. Kwa sababu huku nyuma hakuna bango kwamba ameokoka, ni yeye mwenyewe ajisemee. Alafu unamzuia, unasema leo ninafanya kazi mshahara 200,000, mshahara 1,000,000, 2,000,000. Siku ukifa, hiyo kazi yako hatairithi na wala mtoto hatairithi hiyo biashara. Mwache mke wako aende. Kwanza mwanamke akikupenda hagawi penzi, hagawi. Akikupenda hagawi. Sisi wanaume ndio utasikia. Yaani kuna wanawake wakorofi. Vipi tena mume wangu? Si mama Jeni namsalimia haitiki. Si kwamba alimsalimia haitiki, alitongoza amekataliwa. Mruhusu aende. Ajiungamanishe kule na wanawake wengine, akili yake ipanuke. Atengeneze pesa. Kuna siku utakosa baba, sio siku zote utapata. Kuna siku unakwenda mambo hayajaenda vizuri, chombo kimeenda mrama, unafanyaje? Mama hapa atakuwa na kitu. Na pesa za wanawake walio wengi, sio wote, walio wengi ni ngumu kutoka. Utasema sina hela leo, mke wangu sijui tufanyeje. Unajua nakwambiaje? Sasa baba Onyango, usipate shida. Mimi acha niende kwa mama fulani nimkope 10,000. Kesho ukirudi tunamrudishia. Alafu namuona anazugazuga, anaingia ndani mara atoke, mara ingia ndani atoke. Kumbe ana sehemu yake, kabeba 10,000 kawe kwenye maziwa. Alafu ndio anaenda. Akirudi anakuambia mama fulani ametupatia, kasema kesho mchana tumrudishie. Kumbe ni hela yake mwenyewe. Mama hai. Na wajua vizuri wa mama, mko vizuri sana. Ni wachache wanaotumia hela zao kwambia mume wangu sijali, leo matumizi yote hapa ni mimi. Wapo, lakini wachache. Wewe una anakwambia nimekopa unga wa jana, nimekopa unga wa leo, unaandikiwa tu madeni hapo.
Mwache afanye kazi, tengeneze pesa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niwaambia kanisani, unapokuwa eneo la kazi, nunua kaptura, nunua dera. Hela usiweke kwenye hii. Hii ni chakula cha watu. Chukua hela weke kwenye mfuko, kwenye dera lako ndani huko. Piga kazi. Siku hizi kuna mifuko yamekuja, unaweka tu mbele yako hapo, unaingiza hela kama makonda wale wanaingiza tu hela hapo. Ukienda huko mwanzo unawaona. Ha? Usichafue maziwa ya watu. Uwe makini. Bwana asifiwe. Namba 4, biashara ya kuuza wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe na takataka zingine zote hizo. Unaweza ukauza biashara ya kuuza wanyama. Hii sasa inaitwa ufugaji biashara. Ufugaji biashara. Unaweza kabuni biashara yako nzuri ya kufuga. Ezekiel 27:21.
Arabuni na wakuu wote wa Kedari ndio waliokuwa wafanyabiashara wa mkono wako, kwa wanakondoo na kondoo waume na mbuzi, kwa hao walifanya biashara nawe.
Amen. Mimi kule kwetu nimetoka kijiji, nimezaliwa kijiji kinaitwa Masonga. Ndio kijiji ukitoka unaingia Bubombi, Kirongwe, mpakani. Ni kijiji cha tatu. Alafu Bubombi, alafu Kirongwe unaingia mpakani. Sasa kule tulikuwa tukiwa wadogo tunachukua mbuzi tunaingiza mpakani kule Kenya. Tunapata hela ya Kenya, ile hela tukipata tukiingia huku tunabadilisha, tunapata faida nyingine. Kwa biashara ya wanyama, ndio maana unakuta leo kuna watu wameingia kwenye ufugaji. Hawa broiler wanafuga kuku wa kisasa, na wengine wamejiongeza, kwa sababu kuna wengine wale au kuku wa kisasa wanafuga kuku wa kienyeji, na kuna wengine wanafuga mbuzi kwa maana ya biashara, na kuna wengine wanafuga kondoo kwa maana ya biashara, na wengine ng'ombe. Nchi yetu imegawanyika kwa makundi yafuatayo: kuna wakulima, kuna wafugaji, kuna wafanyabiashara, kuna wafanyakazi. Kwa wewe unaweza ukaamua ukawekeza kwenye ufugaji. Na hii nimeona walimu waliostaafu pale kwangu kanisani, wao walichukua hili wazo. Kuna mmoja alikuwa Ikulu, yeye alikuwa mwalimu, yeye alikuwa Ikulu. Mwingine alikuwa makao makuu Salama, ameshastaafu. Wengine ni walimu, alikuwa mwalimu mkuu, mwingine mwalimu mkuu, wamestaafu. Sasa wamewekeza kwenye ufugaji wa kuku, wanafuga. Zaka wanayotoa leo kanisani hailingani na wakati wanafanya kazi serikalini, hailingani. Yaani anatoa zaka mpaka unajiuliza, mama vipi? Sababu si biashara ya kuku, nauza mayai, nauza na kuku. Anatoa zaka zaidi ya mshahara alikuwa anapata mwanzo. Anasema, mchungaji, ulichelewa wapi na masomo haya? Na mwingine anakuambia ningeanza hii mapema hata kazi ningeacha siku nyingi. Maana akishaomba asubuhi nyumbani kwake, anaenda kwa watoto wake, anaita watoto, anaenda kuwasalimia kwenye banda. Ana banda kubwa, mabanda karibia mangapi huko amejenga, na anawaombea. Akitokea kuku anaumwa, kabla hajampa dawa anashika kichwa, Baba, katika jina la Yesu, huyu kuku awe mzima. Ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa, ukutuambia ni watu aina gani? Ni pamoja na wanyama. Anaweka mkono anapona. Akija kumpa dawa, hakuna kuku kufa. Maana namwambia Yesu, lazima uponye huyu kuku kwa sababu wewe una share hapa, share yako iko hapa. Kwa hiyo huyu kuku akifa na share yako imekufa. Tuelewane vizuri. Yesu anasikia na kuku anapona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa watu wanafanya ufugaji wa kibiashara, na ndio maana kuna watu wamefuga vizuri wakaandika na vitabu vinavyohusiana na biashara. Kuna watu wanafuga kuku wameandika vitabu namna kuwafuga wale kuku. Mimi sina hicho kitabu. Mimi nazungumzia uchumi wa kibiblia. Kwa kuna watu wameandika vitabu vinavyohusiana na kilimo, vinahusiana na ufugaji, vinahusiana na uwekezaji. Vipo, vitafute, vinunue, soma. Utaongeza maarifa. Usije ukaingia kwenye biashara kwa hisia na kwa kuiga. Hiyo biashara itakushinda. Pata msukumo kutoka ndani kama wito, alafu ingia kwenye maombi, pata maelekezo. Hayo maelekezo hayatakufanya ulalamike, unungunike ama ushindwe. Maana aliyekuelekeza ni Mungu mwenyewe, na maelekezo yanayotoka juu ni maelekezo ya baraka. Lazima tushinde na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya. Bwana mmoja wakati fulani akaniambia, siku moja jamaa yule akaniambia, Masare, nimechoka kusimama nyuma ya mwanaume mwenzangu. Alikuwa bodyguard wa mtu fulani. Nimechoka mimi mwanaume hivi ninasimama tu nyuma ya mwanaume mwenzangu, nimechoka, naacha kazi. Ni kama vile jamaa, usiache kazi, endelea. Mimi naacha, sitaki tena. Mtu mwenyewe unakuwa bodyguard wake, anaenda kunywa pombe, mara aende kwa waganga, mara aende, sitaki. Yule jamaa akaacha kazi, akapata kiinua mgongo chake, akaondoka. Kati ya mpaka wa mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya kuna sehemu panaitwa Chimala. Chimala ndio kati ya ni mpaka wa wilaya ya Wanging'ombe. No, wilaya gani? Wilaya ya Makambako pale. Sasa unapoanza wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, hapa katikati kuna mji unaitwa Chimala. Sasa ule mji ndio yule jamaa alienda pale, ni wakulima wa mpunga. Akaingia ndani ndani huko. Jamaa yule ile hela aliyopata akaingiza kwenye kilimo. Alafu akanunua kuku wale wadogo wadogo karibia 2000 akawafuga. Akanunua mbuzi 1000 akafuga. Mbuzi wadogo wadogo akafuga. Akanunua ng'ombe karibia 200 akafuga. Jamaa yule alifuga kwa malengo ya kwamba ikifika mwezi wa 12 anabeba kuku, anabeba mbuzi, anabeba ng'ombe, anapeleka kule Pugu karibu na kule Gongo la Mboto, anaenda kuuza. Mwaka ule jamaa alitengeneza hela, alipata magunia 1000 ya mpunga. Kuku wale walikuwa, mbuzi wakakua, ng'ombe wakakua, aliwabeba kwenye fuso. Jamaa akaleta Pugu mbuzi 180,000 80 mpaka 100,000, ng'ombe 700,000 mpaka 800,000, yeye alinunua 300,000. Kuku 25,000 mpaka 30,000, alitengeneza hela. Siku hiyo jamaa ananipigia simu, ananiambia, Masare, njoo unisaidie. Yuko hotelini na mahela yake. Naomba nimekuita unisaidie kuhesabu hela. Nikamwambia hii sio poa. Acha twende CRDB tuchukue mashine uje tuhesabie kwenye mashine, alafu tutawarudishia, na huko huko ndio utaingiza hela. Akaunti yake ilikuwa CRDB. Akakubali, tukaleta mashine tukahesabu hela, tukahesabu hela, tukahesabu hela, na mimi moyo unapiga ta ta ta, nasema hapa kuna sehemu na mimi hapa napata hapa. Tulihesabu hela ambayo tulihesabu zikafika milioni 300. Changanya na mipunga yote, milioni 300. Jamaa alitengeneza hela, akaniambia sasa unaona hii hela ni ndani ya miaka miwili moja tuliachana mimi na wewe. Ningekuwa serikalini nifanye kazi mpaka nazeeka, hii hela siwezi kupata kwenye kiinua mgongo, siwezi kupata. Nikamwambia sasa, unajua tulivyoachana nilikuwa nakuombea na Mungu amekubariki vipi na mimi sasa?
Akaniambia fungu la 10 nampelekea mchungaji wangu, ila wewe nakupa shukurani. Na mimi nikapata shukurani. Jamaa akanipa maokoto 700,000. Ningeiokota barabarani. Masaa mawili tu hapo umezugazuga na milioni 7. Kasema inshallah Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amenijalia. Nikapata mzigo. Jamaa yule amewekeza kule. Akaniambia sasa kuanzia sasa nakupa ofa. Mchele unaokula nyumbani kwako usinunue kokote. Nitakuwa nakutumia mchele wa kutosha mwaka mzima, unakula na mke wako na watoto wako. Kwa hiyo unapowekeza kwenye ufugaji biashara lazima uwe na capacity, uwe na uwezo, uwe na uwezo wa maarifa, uwe na uwezo wa maarifa. Nunua vitabu vinavyohusiana na ufugaji wa kuku. Usifuge sababu unamwona mama Chacha anafuga na wewe unafuga. Kila mtu ana neema yake. Ni sawa na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Watu wanakula kwenye sherehe, watu wanakula. Na unaweza, kuna kijana moja nyumbani kwao ni pale Makambako. Yule kijana ndio anaongoza kwa zaka kanisani kwangu. Ni kijana mdogo. Yule kijana anafuga kuku, ana mabanda mpaka amekodisha mengine. Ana vijana si chini ya 13 nyumbani kwake, amewapangishia nyumba. Wale vijana, yule kijana anafanya wale kuku ambao anafuga yeye, ukienda Buguruni anasema anauza nyama, ukienda Tegeta, ukienda Mbezi, kule Kinyerezi anasema, kule Goba anasema, hapa Mbezi mwisho anasema. Wale vijana ikifika muda wa saa 8 anawatawanya, amenunua pikipiki, wanapeleka kuuza nyama ya kuku. Nyumbani kwako ukifika kuna kuni, kuna mkaa, kuna jiko, wanakaanga nyama, anayatoa kwenye sehemu yake ya ufugaji, wanakuja wanachinjwa, wanapeleka kuuza. Yule kijana ametengeneza hela. Kijana mdogo ndio zaka yake inaongoza kanisani. Alipata mawazo kupitia madhabahuni, na alikuwa bodaboda, alikuwa ni kazi yake ni bodaboda. Wakati wa kuoa ilikuwa hata shida kuoa, hela hakuna. Kila kitu kinawezekana, na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Au nikufungue. Tuache hizi injili zilizokufa. Pokea magari, pokea majumba, pokea kwenda Ulaya, pokea nini. Hakuna wezi kupata. Wewe ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Unatakiwa utumie maarifa ipasavyo. Tuache injili zilizokufa ziwaue wale walio tayari kuuawa. Wewe hutakiwi kufa na injili za namna hiyo. Wewe unatakiwa upokee maarifa, uyafanyie kazi, na Mungu akusaidie na bariki kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa hata na ufugaji mle ndani, Mungu anabariki. Mungu anabariki ufugaji ulionao. Mungu anabariki. Sasa wewe kuku, hata kuku una, na Mungu amesema kile unachofanya na anabariki. Unakuta una kuku, una bata, una sungura, una paka. Paka wamezaliana humo ndani, wanasumbua paka majirani. Kwa sababu sasa Mungu anaangalia, mwanangu bata ana, kuku ana, hana paka. Hata paka wazaliane mwanangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Punguza mambo yanayowezekana kuacha, acha. Yanayowezekana kupunguza, punguza. Unaloweza kulifanya, fanya. Ni kweli huko kwenye hizi nyumba za kupanga za watu, lakini ukuta ile eneo mwenye nyumba yuko mbali, unaweza ukaongea naye ukafuga tu, ukaweka banda zuri, ukatengeneza kwa fundi pale, weka kuku humo, hawaendi popote, chakula unawapa hapa. Uongee na mwenye nyumba. Akigoma, Mungu akataka kukupa nyumba yako, basi tengeneza mambo yako kwenye eneo lako.
Tengeneza. Lakini lazima tutengeneze fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, mpaka hapa umeshaona kitu? Anasemaje? Anasemaje? Ameshaona? Yes. Hata maandazi haya usiadharau. Kuna binti moja baba yake na mama yake walifariki kwa ajali wakati unatoka Dodoma wanakuja Dar es Salaam. Kwa yule mtoto alikuwa sekondari form 2, ni binti mdogo. Akachukuliwa na shangazi yake anaishi Kimara. Yule mtoto alikuwa mtoto wa ajabu sana. Akiwa ndo anaingia, anatoka form 2 anaingia kidato cha tatu, form 3. Yule mtoto akawa anaamka saa 10 anapika maandazi, pika maandazi, pika maandazi. Aliongea na majirani zake kwenye maduka kama matatu, anapeleka yale maandazi, wanamuuzia. Akitoka shule anapitia hela kwenye maduka hayo hayo, walikubaliana. Ananunua unga ngano hapa, pale ananunua mafuta, pale ananunua mira, hapo ananunua nini. Hela anayoingiza akawa amefungua account benki ya NBC. Kama kila kipato anaingiza. Jumamosi asubuhi anapeleka hela yake, anapeleka hela yake. Akafanya hiyo kazi akiwa form 3, form 4. Alipomaliza form 4 akapata division 1 ya 7. Kichwa kweli kweli. Akaenda high school. Ile kazi akuiacha. Na Mungu alivyo mwema akapangwa shule ya karibu na nyumbani. Akawa anamka saa muda ule ule, ana maandazi anapika, peleka dukani. Akamaliza form 6. Mungu mwema alivyo na wema wake, akapasua kwenda chuo kikuu. Na akapangiwa wapi? UDSM, karibu na nyumbani. UDSM. Kasoma, kasoma, kamaliza, akafaulu chuo kikuu. Wakamwambia hatukuachi, utabaki hapa kuwa bachelor, utabaki hapa kuwa mhadhiri, wakati huo unachukua masters, lakini unaendelea kufundisha. Tunavyoongea leo, yule binti alitengeneza mtaji, ana duka Kariakoo, anaenda China analeta vitu, na chuo kikuu anafundisha, na Kariakoo pale ana duka. Leo ana pesa. Kijana anayetaka kuoa anajiuliza, naanzia wapi? Elimu anayo, Yesu anayo, pesa anayo. Ukienda kichwa kichwa unaingia wapi? Maandazi yakamuinua, leo ana pesa. Wewe unaidharau maandazi ya watu. Jana nilikuwa naongea na mwanangu pale, nikawa nasikiza maono yake, nikamwambia sasa sikiliza, wewe tengeneza hela yako kwa hiyo miaka miwili mitatu, ukimaliza tengeneza capital, ukimaliza uanze kwenda safari ya China. Naenda China, naenda Uturuki, unaenda Dubai, tengeneza hela. Unatengeneza hela. Wapendwa wangu, watumishi wa Mungu, kila kitu kinawezekana. Andika namba 5, kazi ya kilimo na biashara ya mazao. Kazi ya kilimo na biashara ya mazao.
Akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Amen. Kazi ya kwanza ya heshima ambayo Mungu alimpa Adamu ilikuwa ni kilimo na kutunza bustani. Utaiona katika Mwanzo 2:15. Andika tu hiyo Mwanzo, utaisoma kwa muda wako. Mwanzo 2:15. Hii ndio kazi ya kwanza ya heshima ambayo Adamu alipewa na Mungu. Hii ndio kazi nyeti kabla ya anguko. Mwanadamu hajaanguka, kazi ya kwanza ni kilimo Kwenye bustani ya Edeni. Mungu anamwambia lima hapa, lakini pia na ufanye na kazi ya utunzaji wa bustani. Tunaona mtumishi wa Mungu Isaka. Ibrahim alikuwa tajiri, lakini Isaka hakubweteka na ule utajiri wa mzee. Na ndio maana mimi niwaambie wazazi, uwe umefanikiwa, uwe na uwezo mkubwa, lakini jitahidi kwenye safari ya maisha uwatengeneze watoto wawe na uwezo wa kujitegemea. Hata ukija kuondoka wawe na uwezo wa kujitegemea. Wasibaki kung'ang'ania zile mali na kugombana na kuanza kuuana. Na Biblia inasema kabla Ibrahimu hajafariki vitu vyote alimpa Isaka. Lakini bado Isaka hakubweteka na ule utajiri wa mzee, kwamba baba ameacha ng'ombe, baba ameacha mifugo, ameacha dhahabu. Bado Isaka aliangalia fursa ya mashamba. Akaenda akatafuta mashamba, akalima. Akalima. Na alipolima, Biblia inasema akapata kipimo 100 kwa kimoja. Na Bwana akambariki na akastawi na akawa mkuu sana kwenye kilimo. Mwaka jana, mwaka huu nilikuwa maeneo ya mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya. Kule sasa hivi watu wanakimbilia mkoa wa Njombe. Kule kuna kilimo cha maparachichi na kuna fursa imetolewa China. Maparachichi yale yanakwenda bila kodi. Watu wanapeleka maparachichi. Watu wamelima mashamba Njombe. Kuna kilimo biashara na kuna kilimo, kuna biashara ya mazao. Hapo unakuta watu sasa, kuna mwingine anaona kwamba pengine kuna mtu, unajua watu wana macho pia ya kuona mwaka. Sio kuona tu vitu, hata mwaka. No. Mwaka huu naona dalili ya mvua haitakwenda vizuri. Kwa hiyo awekezi kwenye kilimo, ila ile hela anaiweka. Ikitokea maeneo mengine wakafanikiwa kwenye mavuno, anachukua ile hela, anaenda ananunua mazao mashambani, anaweka stock. Bei zikija kupanda, anapiga hela. Kwa sababu kwenye kilimo kuna miaka ambayo wakulima wanalia. Ni kweli. Kuna miaka ambayo unakuta mvua imegoma, lakini kuna miaka ya neema kwa wakulima. Kila mtu anafurahi. Watu wamevuna, watu wamevuna, mpaka wananchi wanaomba serikali inunue mahindi kutoka kwao, zipelekwe kwenye ghala la serikali. Sisi tunafahamu, tulio wengi humu ndani tunafahamu, tumelelewa vijijini na wazazi wetu walitulea kwenye misingi ya kilimo, kulima. Unakuta baba kwenye boma ana wanawake wawili, ana wanawake watatu, hajasoma shule, lakini anawahudumia familia wote. Familia nzima inahudumiwa kupitia kilimo. Ng'ombe wapo, mashamba yapo, ni kilimo. Wakati wa kilimo mvua zimenyesha, kuamka ni saa 9. Funga hapo. Ng'ombe wale wa Maasai wanafungwa, jembe na kukokotwa, tunakwenda shambani, ni kulima. Tunalima mpaka saa 12 ng'ombe wanarudishwa, wapumue kidogo, wapelekwe malishoni. Furaha ya familia yoyote duniani, heshima ya familia yoyote duniani ni chakula. Na ndio maana familia ambayo inaombaomba chakula ni familia inayochekwa. Familia inayochekwa. Familia yenye heshima ni familia ambayo kuna chakula tele nyumbani, chakula kimejaa. Na hii nikupe ushauri wewe ambaye ni mfanyakazi wa serikali au huko hapa mjini, mshahara siku zote hautoshi. Kama nyumbani kwenu ulikozaliwa kuna fursa ya mashamba, Nenda ulime, ili chakula unachotumia hapa mjini usinunue dukani. Chakula unachotumia utoe kule vijijini. Kama unaweza kulima mahindi, lima. Lima. Unachoweza kulima, lima. Kama ni maharage, lima. Kama ni huko panapostahili mpunga, lima. Ili chakula unachokula na watoto, familia yako inatoka shambani. Ili ile hela inayoingia ifanye mambo mengine yanayohusiana na maono yako ulionayo. Na Mungu wa Israel akusaidie katika hayo. Kilimo. Mwaka jana nilikuwa na kongamano pale Vwawa, jimbo la Vwawa. Wakaja wamama, idara ya wamama jimbo, wakasikiliza ile semina, wakasikiliza ile semina, wakaja wakaniambia, mchungaji, tunaomba tuombee umaskini bye bye. Viongozi wa jimbo. Kumbe walikuwa na hela yao wanakusanya polepole. Mwaka uliofuata, mwaka huu, wakati wa mavuno ya mahindi, wakaenda vijijini, wakachukua mahindi, wakanunua mahindi, wakanunua mahindi, wakaja wakaweka stock. Sasa katika bara la Afrika, nchi inayoongoza kwa uvivu na ulevi ni Zambia. Zambia ikatokea njaa, wakaanza kuyauza yale mahindi upande wa pili, wanavuka Tunduma wanaenda Zambia, wameuza mahindi. Mwaka huu idara ya wamama jimbo la Vwawa wametengeneza hela. Kiongozi ananipigia simu anasema, Masare, rudi tena, tumetengeneza hela. Mungu ametusaidia. Kwa sababu sasa ukibaki hicho ambacho unauza nguo, unauza samaki, unauza maziwa, unauza maandazi, ndio uende ununue na unga. Utaona faida kwa wakati. Piga simu nyumbani, kama kuna shamba tuma hela wakulimie. Ili chakula unachokula nyumbani, hata kama sio chote, lakini sehemu nyingine unatoa kijijini, wanapakia kwenye gari, inafika mjini, unaingiza chakula. Unakuwa na chakula nyumbani. Watu leo wanaokota maokoto kupitia kilimo. Twende uone maokoto ambayo mama mmoja alivunja rekodi. Aliokota hadi akaokota na mume umo umo. Twende kitabu cha Ruthu. Kitabu cha Ruthu sura ya pili 12 hadi 23. Soma mwanangu.
Neno la Mungu linasema, Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mbawa zake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipe kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mojawapo wa mjakazi wako.
Endelea.
Tena wakati wa chakula huyo Boazi akamwambia, karibu kwetu ule katika mkate wetu, na ulichovya tonge lako katika siki yetu. Basi akaketi pamoja na wavunaji, nao wakapitishia bisi, naye akala akashiba hata akasaza. Naye alipoinuka tena ili aende kuokota masazo, huyo Boazi aliwaagiza vijana wake akisema, mwacheni aokote hata kati ya miganda, wala msimkemee. Tena mtoleeni kidogo katika matita na kukiacha na akiokote, wala msimkataze. Basi Ruthu akaokota masazo kondeni hata jioni, kisha akazipura zile nafaka alizoziokota, zikawa yapata efa moja ya shairi. Akajitwika akaenda zake mjini, akamwonyesha mkwewe zile alizoziokota. Akaviokota vile vyakula alivyovisaza, alipokwisha kushiba akampa. Basi mkwewe akamuuliza, je, umeokota wapi leo?
Umeokota wapi leo?
Umefanya kazi wapi?
Umefanya kazi wapi?
Na abarikiwe yeye aliyekufahamu.
Abarikiwe yeye aliyekufahamu.
Naye akamwarifu mkwewe ni nani ambaye alifanya kazi kwake.
Aha.
Akasema, yule mtu niliyefanya kazi kwake leo, jina lake aitwa Boazi.
Aha. Aha.
Naye Naomi akamwambia mkwewe, na abarikiwe huyo na Bwana ambaye hakuuacha wema wake, wala kwa hao walio hai wala kwao waliokufa. Kisha Naomi akamwambia, mtu huyu ni mbari yetu, mmojawapo wa jamaa yetu aliye karibu. Naye Ruthu Moabi akasema, naam. Akaniambia, ukae papa hapa karibu nami, karibu na vijana wangu, hata watakapomaliza mavuno yangu yote.
Amen. Ubarikiwe mwana. Mgeukie bilionea mwenzako, alafu mshike mkono, muulize mwenzangu, bilionea mwenzangu, unaokotaga wapi maokoto? Unafanyaga kazi wapi? Amen. Bana, ili upate maokoto lazima uwe na mahali unafanya nini? Kazi. Maokoto hayaji kama muujiza. Maokoto yana njia yake. Kuna kitu hapa nataka nikujenge kidogo, alafu tumalize. Huyu Ruth tunayesoma habari zake, hakuwa Mwebrania, hakuwa Mwisraeli, alikuwa binti wa Moabu. Kuna kisa na mikasa ambayo ilipata familia ya Naomi. Naomi mume wake alikuwa anaitwa Elimeleki, na walifanikiwa Elimeleki na Naomi kuzaa watoto wawili wa kiume, Maloni na Kilioni. Wakaondoka Naomi na Elimeleki na vijana wao wawili wakaenda Moabu, kwani wakati wa njaa katika mji wa Bethlehem. Kwa hiyo wakaenda kule ili wapate chakula. Wakifika kule mambo yakabadilika. Wale vijana walikuwa wameoa na wakaoa mabinti wa kule wa nchi ya Moabu. Kilioni akaoa, Maloni akaoa. Katika safari ya maisha ikaendelea, Elimeleki akafa, mume wa Naomi. Ikaenda Kilioni akafa na Maloni akafa. Kwa hiyo Naomi akabaki na wakwe zake wawili, Ruthu na Orpa. Huku walikokuja kwamba kuna njaa, na kwenyewe njaa imeanza. Kule walikotoka sababu ya njaa Bethlehem ni wakati wa ngano, wakati wa shairi. Ikabidi Naomi amwambia wakwe zake, mimi narudi kwetu, kila mtu arudi kwao. Mimi umri umeshaenda, siwezi kupata tena mtu wa kuishi naye, nizae mtoto kwa ajili yenu. Ruthu aligoma, lakini Orpa alirudi kwao. Ruthu alimwambia Naomi, watu wako watakuwa watu wangu, utakapozikwa wewe na nitazikwa hapo, sikuachi, nitakwenda na wewe mpaka Bethlehem. Walipofika Bethlehem ni wakati wa ngano, wakati wa shairi. Na Ruthu akulala usingizi kama wanawake wengine wanavyolala. Yeye alilala kwa muda wake. Ilipofika muda wa kwenda kwenye maokoto, aliondoka kwenda kuokota, na Mungu akamuongoza kwenye kuokota kwake. Mashamba yalikuwa yapo mengi tu, lakini Mungu akamuongoza kwenye shamba la Boaz. Akaenda akaokota. Mara nyingine akaokota kaleta, siku nyingine tena akaenda akaokota kaleta. Maokoto yanaendelea. Sasa maokoto aliyookota wa mwi yalivunja rekodi. Naomi anamuuliza mkwe wake, mwanangu, umeokota wapi leo? Umefanya kazi wapi leo? Maana haya ni maajabu, sijawahi kuyaona. Umekula na umeniletea, na mengine umeleta. Akamwambia vizuri, kula liko okota ni kwenye shamba la Boaz. Na Boaz kwa wema wake aliwaambia wafanyakazi, mwachieni kidogo naye aokote.
Kuna mahali utafanya kazi, na ndio mahali ambapo imebeba muujiza wako na hatima yako. Kule kwenye shamba na mwenye shamba lake, Naomi anamwambia Ruthu, huyo ni jamaa yetu, ni mbali yetu. Huyu ndiye Boazi aliyekuja kumwoa Ruthu. Na wazee wa lango wakakubali na wakamnenea maneno mema Ruthu, wakasema, na uwe mashuhuri katika Efrata na ufanikiwe katika Bethlehem. Akaja akazaa mtoto na Boazi anaitwa Obedi. Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Huko ndiko ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana mimi nataka nikwambie hivi, inawezekana kwenye mzunguko wa maisha umepitia mikasa mingi, majaribu mengi, kuonewa kwingi, kupoteza vingi. Lakini jioni ya leo kwa mafundisho haya, nataka usitazame nyuma, usitazame yale ya kale. Nataka leo akili yako irejee kwamba Mungu huyu tuliye naye, kwa wema wake, kwa fadhili zake, kwa matendo yake, kwa ukuu wake, kwa baraka zake, anakwenda kukuinua kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mahali utapita, utaokota mpaka utashangaza dunia. Hivi ndio yule aliyekuwa anakuja kanisani hatumuelewi, leo Mungu amemkumbuka. Mimi bado moyo wangu uko Tarime na sijamwambia hata askofu, najua nitakachofanya huko mbele. Mambo yangu yakianza kuchacha Kongo, nimeweka moyoni siku hiyo, miaka hiyo, ni wakati gani sijui, lakini siku hiyo nafika hapa, wala sihubiri, na mwaga vitu, idara ya wamama, idara ya vijana kwenye kanisa. Ndio yule masala alituhubiri, hey, tuheshimiane mjini mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, huu ni muda wa maokoto. Haya ni majira ya kuokota. Fanya kazi. Jumapili mchana nitakupa maelekezo ambayo yatabaki kwenye ofisi ya Baba Askofu Jumapili mchana. Kesho nitakuelekeza jinsi ya kutulia sehemu ya biashara. Kuna watu wengine wakiingia sehemu ya biashara, kule majirani pale wachawi wanakupeperusha, ukai ukatulia. Huwezi ukakaa ukatulia. Kesho nitakwambia. Na ukifaulu hapo basi. Jumamosi nitakuelekeza maelekezo maalum kwa ajili ya maombi ya Jumapili. Inaitwa sherehe ya maombi ya mabilionea. Utaiona ni sherehe na itabaki kwenye historia ya moyo wako na maisha yako mpaka Yesu anarudi. Kwa hiyo biashara ziko nyingi. Hapa nimefika namba 5, bado zingine karibia 60 mpaka 100 huko. Siwezi kumaliza. Biashara ziko nyingi. Unaweza ukaamua pitia wazo, fanya biashara gani? Hata ya mambo ya Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa. Unaweza ukawa na maturubai unawakodishia watu. Una viti unakodishia watu. Kuna binti moja pale SUA, nilikuwa na kongamano miaka iliyopita pale Sokoine University of Agriculture pale Morogoro. Yule dada akanisikiliza, machozi yanatoka. Nikafikiri labda nimekosea, kumbe yule binti amekasirika, hataki umaskini. Alirudi kwao akamwambia baba yake, kuanzia leo nitakuwa tajiri kuliko wewe baba, naomba nipe milioni 10, nitakurudishia hiyo hela yako. Yule binti akaenda sehemu kuna mzunguko wa watu, angakalia fursa. Hakuna NMB wakala, hakuna CRDB wakala, hakuna Tigo Pesa, hakuna nini, akaweka ba. Akaiombea hii eneo. Yule binti akaanza kuingiza hela, CRDB wakala, NMB wakala, kaanza kuingiza hela, Equity Bank wakala, Tigo Pesa. Mzunguko ulikuwa mkubwa.
Yule binti anatengeneza hela. Mwisho akamaliza chuo, akasema sitaki ajira. Kamisheni ambazo naziingiza ni zaidi ya mshahara. Yule binti akaenda maeneo ya Ifakara akanunua mashamba. Mashamba ya mahindi, mashamba ya mpunga. Alivuna, alitengeneza hela. Yule mtu anaongea leo ni milionea kuliko baba yake. Alimrudisha baba yake hela. Leo ana nyumba tatu za kifahari amejenga Morogoro. Maisha yapo kwenye neno la Mungu. Haleluya. Maisha yako humu. Wakati mimi naokoka nilikuwa sielewi. Tuliambiwa hivi, nilikuta mhubiri mmoja anasema hivi, chukueni vyote mniachie Yesu, mniachie Biblia yangu. Sasa mimi nikajiuliza, wakichukua vyote utaishije? Wakati naokoka yakanikuta. Baba mdogo akachukua mashamba yote ya baba yangu na ng'ombe wakabeba, nikabaki na Yesu. Wewe ndugu yangu, yale mashamba waliochukua wakayapora, ndio makaburi yao yako huko. Zile ng'ombe ziliisha. Mimi leo kupitia hii Biblia nimepata mke Msambaa, nimepata watoto, nimepata mashamba. Ina mashamba ya mizabibu pale Dodoma, ndio shamba darasa nje ya mji panaitwa Mvumi, mashamba ya mizabibu. Kwa Biblia hii nimepata hayo mashamba. Kwa Biblia hii nimepata na viwanja. Kwa Biblia hii nimepata vingi. Kwa hiyo maisha yako humu. Ndio maana unaweza ukapoteza leo. Usinungunike, usilie. Vilivyopotea acha viende, vinavyokuja vipya acha vije. Ruhusu mawazo ya kupokea vitu vipya na uwe mpya. Usiwe kiriba cha kale. Ukiwa kiriba cha kale hutaingiza divai mpya, itabidi kiriba ipasuke. Lakini kama ukiwa kiriba kipya utaingiza divai mpya. Hii ni hadithi aliyosema Yesu kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 kwamba kiriba kipya divai mpya, kiriba cha kale divai ya kale. Ndio vinaendana hivyo. Kwa lazima ukubali kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana vizuri? Tembeza mayai, tafuta sehemu ya kuuza maziwa. Wakati unakusanya mtaji wako pole pole. Kuna mabonde huko yapo tu, unaweza ukayakodisha, unalima mboga mboga. Wewe ni mama wa nyumbani, anzia hapo. Jembe utatafuta kwa jirani, nenda hapo, tafuta maeneo yenye mabonde, maji yanatiririka, lima mboga mboga, lima. Ukishalima yameiva, chukua, peleka sokoni, tembeza nyumba kwa nyumba, wengine watakufuata kule. Tengeneza hela, tengeneza hela. Unachoweza kubeba kichwani, beba. Tutengeneze hela. Kanisa liwe na pesa, familia iwe na pesa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kama ulikuja toa sadaka, toa sadaka. Tuombe kwa ufupi. Fungue macho ili sasa ukaone biashara ipi utaifanya katika mji wa Tarime, na tukivuka boda kwenda Kenya utapeleka kule, vingine kule utaleta huku, utakimbia hapo Mwanza, utachukua vya Mwanza utaleta, vingine utachukua Dar es Salaam. Mungu akupe fursa. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, ee Yesu. Inua tena sauti yako, sema, ee Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa fundisho la leo, aina za biashara. Ninaomba neema yako inisaidie Jehova kuona biashara ambayo nitaifanya kwenye mji huu kwa jina la Yesu. Ninahitaji fedha, nahitaji fedha, nionyeshe kazi nitakayoifanya ili nipate pesa kwa jina la Yesu. Ewe mikono yangu, ninakataa hasara ya miaka yote na vitu vingi vilivyopotea kwenye maisha yangu. Jioni ya leo ninarejesha vilivyo vyema, vilivyo vizuri Viweze kurejea kwa jina la Yesu. Ninarejesha hatima yangu, baraka zangu, mafanikio yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya hasara kwa jina la Yesu. Biashara zinazokufa ninazikataa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa mitaji inayopotea kwa jina la Yesu. Ee Yesu, naomba nisaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukurani. Unipe neema, unipe wazo, unipe jinsi ya kuanza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shukuru Mungu dakika moja, piga makofi mbele za Mungu. Shukuru Mungu mbele za Bwana. Mwambie Yesu, wewe ni mzuri. Ongeza, ongeza makofi, piga kama mtu mzima. Ongeza, ongeza, mwambie Yesu asante kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa neema na rehema. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu tunakubariki jioni ya leo. Ponya watumishi wako, uchumi wao, bariki maisha yao, ongeza viwango vyao, ponya familia zao, vilivyopotea virejee, vilivyokufa vifufuke kwa jina la Yesu aliye hai. Wasioona waanze kuona kwa jina la Yesu aliye hai. Bariki uchumi wa watoto wako katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Hebu tumpe Bwana makofi.